Ndio maana hata Simba ukiangalia katika mashindano ya shirikisho, timu zote alizocheza nazo hakukutana na quality kama Berkane. Yaani kwenye mpira wa miguu kocha ndio kila kitu. Yaani asikudanganye mtu kwenye mpira wa miguu. Sio kwa mpira wa Fadlu ule pasi 50 nyuma, ule mpira Yanga umfunge. Mimi kila siku napiga kelele. Kama ule mpira unamshindwa kumfunga Namungo mpaka unamdhulumu. Kama ule mpira unashindwa kumfunga Coast mpaka unamdhulumu.
Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Wana Shalukani beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Rojas Mkono, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hali yake sio nzuri baada ya mara sita mfululizo kunyanyaswa vilivyo na Young Africans. Rojas Mkono, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu.
Mara ya sita mfululizo mnanyanyaswa, mnafanywa vibaya na Young Africans. Kwako wewe kama shabiki wa Simba, hii unaipokeaje? Nini kinawashindwa kuwafunga Yanga? Ni uwezo ama ubora wa Young Africans umeamua?
Nawapongeza Yanga. Nalitambua hilo na nalijua hilo. Lakini tambua kuna scout na kocha. Lazima watu wajue. Sisi tuna scout, sisi hatuna kocha. Na hili nilishai kuongea sana kupitia mic yenu hii 69 Sports. Fadlu mimi na bado niko pale pale. Fadlu sio kocha kufundisha Simba Sports. Lakini watu mimi walinitoa akili. Wakanambia Rojas Mkono wewe haueleweki. Nikamwambia hapana. Ukitaka kujua Fadlu sio kocha, angalia big mechi zote Fadlu alizocheza. Mwaka huu Fadlu amecheza mechi kubwa nyingi. Mwaka jana, mwaka huu amecheza mechi kubwa nyingi. Kwenye ligi mechi kubwa ziko tatu. Katika mechi tatu ameambulia pointi 10. Huwezi kuwa bingwa. Kama unashindwa kumfunga Mashujaa, huwezi kwenda kuchukua pointi kwa Yanga. Yanga anafungwa kwa kulazimishwa. Yanga afungwa kupiga pasi nyuma. Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nitaendelea kubakia katika msimamo wangu. Watakao kubali kuungana na mimi na wakaribisha. Na wale ambao watakao nitoa mimi akili kutokana na Fadlu kafika fainali, pia mimi nawapongeza. Lakini katika hii miaka minne Simba anafungwa na Yanga mara sita mfululizo. Yanga anachukua ubingwa vikombe vyote mpaka ngao sasa hivi kabeba tena, hili ni ngao ya nne hii anabeba Yanga, si ndio? Simba makocha aliyopita alikuwa ni huyu Robertinho tu peke yake, mzee wa Samba Loketo ndo alikuwa kocha. Kwa hiyo mimi nawaambia viongozi wa Simba, mimi simlaumu Mangungu, mimi simlaumu Clatous Magoli, mimi simlaumu bodi ya wakurugenzi, mimi siwalaumu wajumbe wa bodi, mimi simlaumu Mohamed Dewji, tajiri namba 1 Tanzania, tajiri kijana barani Afrika. Nampongeza na najua mchango wake. Makocha wapo. Kama sisi mashabiki tunajua wachezaji wazuri, kwa nini sisi tusiwajue makocha wazuri?
Lakini Mkono, tunaona Simba inatengeneza nafasi. Kosa la Fadlu ni nini? Wachezaji ndio wanakuwa wanashindwa kuitia kambani. Kama mchezo jana tuliweza kuona Simba alipata takriban nafasi tatu katika kipindi cha kwanza, lakini alishindwa kuzitumia. Timu inatengeneza nafasi.
Usiongelee jana, tuangalie mechi za nne alizokutana na Fadlu na Yanga. Mechi ya kwanza kafungwa 1-0, tumelilia penati ya Kijili. Tukaja mechi ya pili tumelilia penati za Kibu Denis. Tukaja mechi ya tatu tumefungwa 2-0. Sawa sawa. Hii mechi ya nne umeelewa sio vizuri? Wewe leo hii bado unang'ang'ania eti nafasi ya Kibu Denis. Je, Yanga za kwao wangepata ingekuwaje? Haya Kibu afunge na Yanga angefunga ingekuwaje? Kocha sahihi anakupa matokeo sahihi kwa wakati sahihi. Fadlu yule ni scout. Mimi ukiniambia Fadlu scout, mimi Fadlu nakuelewa. Lakini mimi huwezi kuniambia Fadlu kocha. Mfano, Fadlu amefundisha timu gani kubwa kuitoa Simba? Sasa alikuwa kocha msaidizi Raja Casablanca. Kwa nini Simba jana kumchukua kocha wake mkuu wa Raja Casablanca, kwa nini amechukua kocha msaidizi? Si umeelewa vizuri? Yaani mpira sasa na mchezo wa ngumi.
Lakini Mkono, tuzungumzie baada ya mchezo tuliweza kumsikia mwenyekiti wa Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu, yeye akizungumzia moja kwa moja ama akinyoshea vidole kwa TFF kwa kuleta waamuzi wa ndani kuchezesha mchezo, makubaliano yao kwamba katika michezo ya dabi pengine waamuzi waje kutoka nje ya Tanzania. Lakini siku ya jana tuliweza kuwaona wazawa wakiliendeleza gurudumu na watu wanasema lile goli la jana ni la offside, akiwemo na mchambuzi wa kandanda wa hapa nchini kwetu Tanzania Jemedari Said amesema ile ni offside clear.
Nikujibu, tumezoea vya kuchinja.
Tumezoea vya kunyonga, vya kuchinja si hatuviwezi. Siku zote ukizoea vya kunyonga, cha kuchinja wewe huwezi kukimudu. Si umeelewa vizuri? Huu sio wakati wa kuwalaumu marefari. Huu sio wakati wa kuwalaumu uongozi wa Simba. Mangungu namfahamu na namuelewa kama yeye ni mwenyekiti wa Simba. Sawa, ile kitu ilikuwa tu ni jaziba. Lakini Mangungu anajua na hata baadhi ya wajumbe wa bodi wanajua kuwa Fadlu Davids sio kocha. Mimi nakwambia kitu kimoja. Sisi si mashabiki. Sasa hivi makocha wapo wazuri. Waenda wakamchukue kocha wa Kenya yule. Benni McCarthy, si Benni McCarthy yule. Yule kocha. Wakishindwa yule waenda wakamchukue kocha timu ya taifa ya Mali, Tom Saintfiet. Umeelewa? Wameshindwa yule waenda wakamchukue kocha National Ahli yule alioondoka. Kola yule. Umeelewa sio vizuri? Wameshindwa huyo yote wamturudishie Uchebe. Hao makocha wakija, Yanga akimfunga Simba mara 4, mimi nanyosha mikono juu. Nasema bwana, sasa hivi mimi mwenyewe niko tayari kuvaa hata jezi ya Yanga, lakini sio kwa kocha Fadlu. Ile timu ya jana hata ukimpa Mgunda Yanga ile mechi hawezi kushinda.
Ah, mkono.
Nakwambiaje? Ile mechi ya jana ile kocha awe Mgunda, Yanga ile mechi ashindi. Ile timu haikimbii. Huwezi kumfunga Yanga kwa kupiga pasi 40 nyuma. Pipi Kamara, Shomari Kapombe, Deruki, Morigo, Pipi Kamara, Kagoma, Abdulrazak Hamza, Deruki. Wewe mfunge Yanga. Yanga afungwi vile, Yanga anapresiwa kwa nguvu. Yanga unatakiwa ukimbie dakika 90, yani Yanga umlazimishe kufanya makosa. Umeelewa? Na ndio maana Robertinho aliwawini Yanga, alikuwa anawapushi kwa nguvu na kufanya makosa. Umeelewa? Japokuwa Robertinho amekuja kukutana na zahma, ile zahma ilikuwa imetengenezwa. Umeelewa sio vizuri eh? Lakini Simba walimfukuza kocha ambaye alikuwa sahihi kabisa kuipambania Simba. Sio umeelewa vizuri? Kwanza tukaangalia wakati wa Robertinho, kuna baadhi ya wachezaji Simba walikuwa hawapati nafasi, alipokuja tu ametuibulia kiumbe Kibu Dennis. Toka huko nenda kwa huyo kocha wa Yanga wa jana. Nani ambaye alikuwa anamjua Azizi Andambwile?
Alikuwa benchi.
Kuna mtu ambaye alikuwa anamjua Azizi Andambwile? Si kila mtu anajua Azizi Andambwile ni mtu wa tatu Yanga Afrika. Lakini yule kocha akaenda mazoezini, kafanya naye mazoezi wiki mbili tu, kajua hii mali. Huyo ndio kocha. Dadangu, umeelewa?
Nakuelewa mkono.
Mimi nasimamia katika msimamo wangu. Si umeelewa vizuri? Sipepesi macho. Na nishawahi kusema kupitia hii hapa TV ya 69, hata nikiwe bunduki Fadlu sio kocha.
Ndio.
Nitaendelea kusema na nitaendelea kuipambania mpaka Fadlu Davids atakapoondoka Simba Sports na sio vinginevyo.
Hey.
Sio umeelewa vizuri eh?
Simba akitoka hapo anaelekea sasa kucheza katika michezo yake ile ya kimataifa. Namna ambavyo mlivyocheza siku ya jana, mnaelekea sasa kimataifa.
Jina litambeba. Hizi timu za nje tunazifunga funga kwa sababu ya jina, lakini uwezo wa kocha mdogo sana. Yaani ile Simba ikitoka hapa ikipanda ndege inakuwa ni timu nyingine. Si umeelewa vizuri? Wewe sasa hivi ukitaka kuwa bora lazima tumfunge Yanga. Kama vile mchezo wa ngumi. Huwezi kuwa bora kwa timu zingine wewe unashindwa kumfunga Yanga. Umeelewa sio vizuri? Na ndio maana hata Simba ukiangalia katika mashindano ya shirikisho, timu zote alizocheza nazo hakukutana na quality kama Berkane. Alikutana na Berkane akafanya nini? Na Berkane. Kafungwa ngapi? Kule kapigwa 2-0, pale 1-1. Na kule kwenyewe amekosa magoli mengi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kocha ndo anaamua matokeo. Yaani kwenye mpira wa miguu kocha ndo kila kitu. Yaani asikudanganye mtu. Kwenye mpira wa miguu kocha ndo kila kitu.
Ina maana Fadlu Davids ana mbinu za ziada.
Sasa mbinu gani unataka wewe? Mechi 4 kafungwa zote. Kafungwa magoli 5. Kwanza ndo kocha pekee ambaye hajawahi kufunga goli katika mechi za Yanga. Hii ni kwanza nawakumbusha wana Yanga hii na wana Simba. Ndio kocha pekee ambaye amecheza dabi 4. Sawa? Yaani dakika 90, yani hajafunga goli kwa mpinzani. Sasa wewe unataka kocha umpime vipi yani? Labda mimi ujue sijaenda shule. Lakini mimi bado nang'ang'ania pale pale. Sisi wakati tunaumbwa tuna Mwenyezi Mungu, sisi tumepewa akili. Wewe bado unamng'ang'ania kocha, unamng'ang'ania kocha kwa vipi na wakati huyu kocha amecheza mechi 4 na Yanga hajafunga goli? Sio goli la halali, hata goli la offside basi. Watupatie tuseme ah bana leo kweli kocha sisi anajega si katuua. Yaani goli ufungi, unafungwa wewe, unachezewa mpira wewe, shoot on target unalalamika Kapombe kukosa goli. Golikipa wa Yanga ni nani? Golikipa wa Yanga.
Jigijiala.
Sasa Jiji Diala unafanya masiala. Timu ya taifa ya Mali anaanza. Hivi wewe unachukulia masiala? Njia pekee ya kumfunga Yanga ni kumpress kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Yaani njoo na kuja.
Sio kwa mpira wa Fadlu ule pasi 50 nyuma, ule mpira Yanga umfunge. Mimi kila siku napiga kelele. Kama ule mpira unashindwa kumfunga Mashujaa mpaka unamdhulumu. Kama ule mpira unashindwa kumfunga Namungo mpaka unamdhulumu. Kama ule mpira unashindwa kumfunga Coast mpaka unamdhulumu. Kama ule mpira unashindwa kumfunga JKT Tanzania mpaka unamdhulumu. Kama ule mpira unashindwa kumfunga Singida Black Stars mpaka unamdhulumu. Kama ule mpira unashindwa kumfunga Azam, sawa, unamdhulumu Zanzibar. Sio, umeelewa vizuri? Yanga huwezi kumfunga. Hii ligi yote, mbona ligi yote? Kila mtu ukimuuliza beki bora nani anakuambiaje? Dickson Job. Anakuambia Ibrahim Bacca. Si ndio wote ukimuuliza kuna beki bora yani zaidi yao. Sasa we kama hizi timu ambazo ziko chini unashindwa kupata matokeo ya halali, we Yanga utamfungaje?